How to transfer the title number and names to the buyer. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So, after wewe mwenye unanunua shamba, the land purchaser, umefanya due diligence, land search umefanya mara tatu, umefanya legally sale, a binding sales agreement, alafu umeconfirm your beacon, uko na beacon certificate, beacon zako umeconfirm na geographical coordinates ambayo Njogu Surveyor atakufanyia. Sasa tunataka kutransfer shamba. So lazima tuelewe land transfer unaweza transfer tu peke yake wakati shamba nini, shamba kama ni 50 by 100 na title deed inasema 50 by 100. Lakini kama title deed bado inasema kwa mother title, hiyo ni land subdivision na the land owner ni yeye anafaa kusettle hapo. So unaponunua shamba sasa, wewe unanunua shamba ile pesa mmekubaliana, after tumemaliza hiyo shamba unafaa kupata either kama ni kampuni ama ni mwenye shamba. Kama ulinunua 50 by 100 na shamba yake ilikuwa eka moja, unafaa kupata title deed ya kwa jina yake ambayo inasema 50 by 100. Hiyo ndio peke yake tunaweza transfer, lakini kama iko kwa mother title ni land subdivision, na land subdivision ni gharama ya the land owner. Sasa wewe land transfer huwa inasettliwa na mwenye amenunua shamba, land purchaser. Na sasa huwa anasettle aje? The first thing, wewe wakati ulinunua shamba ulipewa the original title deed ambayo inasema 50 by 100. Ukipewa ya one, yenye inasema the whole one acre na ulikuwa unanunua 50 by 100, hapo kuna gharama utafanya, na hiyo gharama ni la land subdivision. Land subdivision kama mwenyewe hana pesa, mnafaa kubaliana usettle, Njogu Surveyor atakusaidia in a very easy way, lakini gharama ni ya the land owner. Tumepatana? Na wewe landowner, wakati unauza shamba yako lazima ukuwe umecalculate bei. Shamba yangu ni eka moja na unaona 50 by 100. Lazima ukuwe umecalculate bei ili unapouza mambo ikuwe straightforward. Gharama ili nini nini, lazima Njogu Surveyor hapo involviwe, upate umpatie mboka, umpatie kazi, akutake through the land subdivision. Sasa the land transfer tulisema the first thing unafaa kulipa KRA 4% stamp duty. Alafu tumesema wakati tunanunua shamba umepewa vitu nne: original copy of the title deed ambayo inasema 50 by 100, umepewa consent. Consent si wewe the land purchaser, si wewe mwenye kununua shamba unapewa consent. Consent ni mwenye shamba, the land owner ni yeye anaomba consent, na consent ndio ambango kwa Land Survey Board. Sasa after ameomba hiyo, after amekupea KRA pin na ID card, Njogu Surveyor atakutake through the process ya transfer. Ni nini mtajaza the forms za land transfer. After tumejaza hivyo, ama kama hamna consent, huwa tuna apply the landowner anaacha kama amekusainia all the forms za land transfer na ameconsent, ili ziende kwa land survey board na hizi zingine ziende zitumike kwa transfer. I think hizo ni form, land reference number nimesahau ni kama 24 ama 33. Sasa after that the next thing ni after umelipa 4% ya stamp duty lazima ulipe nini? Lazima nini? Njogu Surveyor atakwambia charges zake, title deed ya nini na ni title deed vyenye itatransferiwa, na malipo inategemea vyenye shamba inatoshana na iko registry gani na iko location ipi. Umepatana? So ujue different registry ni bei tofauti. Shamba ya transfer ya Nairobi na ya Kiambu si ni tofauti. Shamba hata kama zimeguzana Kangundo Road, moja iko Machakos na imeguzana na ingine iko Nairobi County, ujue nini? Ujue bei ni tofauti. But within 3 weeks utakuanga na hiyo title deed kama ulikuwa na the original, kama ulikuanga na original. Tumepatana? With 3 weeks. With 3 weeks 21 days, kama ulikuwa na the original title deed ambayo inasema 50 by 100, pia ulikuanga uko na consent na KRA pin na ID card ya mwenyewe na mmejaza hizo form, Njogu Surveyor atakutake through. Pata namba yangu, ukipata hii video inasaidia mwenzako, just share ili tusaidike wote. Okay, thank you.